Mapya kwa wawekezaji wa madini ili kuhakikisha jamii za maeneo husika zinanufaika na kuzuia migogoro inayosababishwa na uchimbaji wa timbo. Tupate taarifa hiyo.
Mvutano ulioshuhudiwa mapema mwaka huu katika wadi ya Jaribuni uliibua maswali kuhusu nafasi za jamii katika rasilimali zao za madini. Hatua hiyo sasa imechukuliwa na serikali ya kaunti ya Kilifi ikilenga kuoanisha uwekezaji na maendeleo ya wananchi.
Akaunti zimefunguliwa. I have appointed a committee which was gazetted. Sasa vile imebaki ni any new investor will sit with us, and I hope nobody will come there and they hide, they don't tell me.
Chini ya uongozi wa Gavana Gideon Mung'aro, wawekezaji wapya watalazimika kujenga barabara ya kilomita 2 kabla ya kuendeleza shughuli zozote za uchimbaji.
Any new investor who comes in will have to do kilometers going forward this road. Hata kama itafika Ganze, itoke Tezo, why not? So the benefit of it.
Aidha, kamati ya mashinani ya kusimamia mgao wa mapato ya uchimbaji tayari imeundwa, huku wakazi wakitarajiwa kunufaika moja kwa moja kwa mapato hayo ya madini.
Sisi tunajua kwamba kuna asilimia kadhaa ya kuwa wapate wananchi, haipatikaniki. Pesa zinaenda, walio wanapata hata ikizidi sana ni wale wanaochukua ushuru pale.
Onyo kali pia limetolewa kwa wawekezaji wanaohusika na ufisadi au ukwepaji ushuru, huku hatua za kisheria zikitajwa kuchukuliwa dhidi ya watakaozikiuka. Kwa sasa macho ya wakazi wa Jaribuni yako kwenye utekelezwaji wa mikakati hii, wakitarajia uchimbaji wa madini kuwa chanzo cha maendeleo na wala si migogoro. Shekali Hassan, TV47, Kilifi.